NABII Meja kwema?
Kwema kabisa, niambie. Lete habari.
Tupo.
Namshukuru Mungu tumeamka salama, mambo yanakwenda ndio kama hivyo.
Kauli za wanasimba mitandao ikimtazamia kuhusiana na GSM wakiwa analialia naye kudhamini vilabu 8. Wapinzani wenu Simba Sports Club wakiwa wanalalamika, Young Africans kama ushindi wao wajibusti tu hivi.
Ukiangalia kwa taarifa ambazo tunazipata sisi kwenye vijio vya kahawa kwamba Mo Dewji ni tajiri namba sio ngapi kwa vijana. Alafu GSM katika hiyo listi hayupo. Umeelewa? Sasa kama ni kelele zingekuwa za haki, tungemwona huyu tajiri wao angefanya zaidi ya hicho kifanya, kwa sababu ukiacha vilabu 8 vilivyobaki hapo ni vilabu 8 vingine, si ndio? Kwa hiyo yeye angeenda upande huo kama ni kupata taji la ubingwa ni kwa sababu ya kudhamini vilabu. Ni madai ambayo hayana mantiki yoyote. Umeelewa? Mpira unachezwa, tunauona namna ambavyo timu inacheza, alafu ukiangalia timu yao kiukweli kabisa hata nyinyi waandishi mnaona. Wakati msimu uliopita Simba ilikuwa ni timu ambayo competent, yani ina ushindani. Lakini walichokifanya wao wakavuruga kikosi, wakaleta wachezaji chipukizi na plani zao zilikuwa ni kutengeneza timu, si ndio? Sasa unapotengeneza timu unachokipata ndio haki yako. Sisi watu kama Yanga tunatakiwa sasa hivi tusikitike kwa hizi point tulizokuwa nazo. Tunatakiwa tuwe zaidi, kwa sababu huyu mwenzetu yeye hana malengo ya ubingwa.
Rudia tena kama nini?
Yaani malengo ya Simba hayakuwa kuchukua ubingwa, ni kutengeneza kikosi. Kwa hiyo wanachokipata ni kwa sababu ya kikosi chao kilivyo, lakini sio kelele kwamba eti GSM wanafanya nini, hapana, sio kelele za haki. Au baada ya misimu mitatu miwili ndio waje wawe washindani, lakini kwa sasa wanatengeneza kikosi. Kwa tuache watengeneze kikosi, wasete malalamiko ambayo mimi naona hayana mantiki.
NABII Meja, kabla hujamia Young Africans ulikuwa shabiki wa Simba Sports Club. Malalamiko haya haya mlikuwa mnalalamikia kuhusiana na vilabu GSM kudhamini vilabu 8.
Mimi sijawahi kulalamika hivyo. Mimi malalamiko yangu yalikuwa namna ya uendeshaji wa timu, namna ambavyo mtu mmoja amehodhi mamlaka, namna ambavyo timu inashindwa kujiendesha yenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kwa takwimu ambazo mkutano wao wa mwisho ilikuwa ina wanachama kama 17,000. Sasa 17,000 nchi nzima una wanachama, maana hiyo si timu, ni kikundi cha watu fulani ambacho wameamua kutengeneza jambo ili waweze kutawala. Unajua wazungu wanasemaje? Divide and rule. Yaani unapowatawanya watu ndio unaweza kuwamiliki. Watu 17,000 hata kama mimi ambayo na gagaganganja naweza kuwamiliki, nikamwambia semeni hivi, kubalini hivi. Tofauti na Yanga. Yanga sasa hivi tuna wanachama zaidi ya milioni 2 na yani, umeelewa? Umeelewa? Sasa uwezo kwa hata uwezo kuwakusanya watu useme uwaadae. Lazima unapotoa wazo liwe wazo la kutosha kiasi kwamba watu wote waweze kuridhika. Kwa hiyo kilichokuwa nakipiga kelele, sikuwahi kupiga kelele kuhusu masuala ya GSM kudhamini nini wala nini, sikuwahi kupiga.
Kwa Simba sio timu.
Kwa maana ya timu ya vipi sijakuelewa.
Kauli yako
Yaani ni kikundi cha watu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kufanya mambo yao, kwa sababu timu lazima iwe na makao makuu. Sasa timu ya Simba makao makuu hamna, kuna jengo tu. Mtu anatoka labda anatoka Misri, anatoka labda Algeria, unapomwambia anakupeleka makao makuu ya timu, unampeleka wapi? Yaani Simba wewe nadhani Msimbazi unampeleka wapi sasa?
si Msimbazi pale.
Yaani utamuonyesha tu jengo kwa kidole, lakini huwezi kusema na karibu hapa labda kuna kahawa, kuna nini utakunywa. Lakini angalia Yanga, utampeleka makao makuu. Nadhani hata nyinyi mkienda kufanya place zenu mnafika pale mnakaribishwa, kama kuna chai, kuna maji mtakunywa ya GSM, maisha yataendelea. Sasa wewe mtu ametoka zake Zamalek, ametoka zake National Ahli, unamwambia twende kwenye timu ya Simba, unampeleka wapi? Yaani klabuni wapi unampeleka? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii sio timu, ni wajanja janja. Huwezi ukawa unamiliki chumba au unamiliki nyumba afu yote unapangisha mpaka chumba cha kulala.
Kauli ya Dr. Mo ulisikia?
Dr. Mo nimeisikia, ni vitu ambavyo vya kustaajabisha sana. Unapokuwa mtu una weledi alafu ukaenda kila siku unakuwa unaomba msamaha. Hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza hii si mara ya kwanza. First time alikuja na kauli ya kusema kwamba Mangungu na wenzie ni genge la wahuni. Umeelewa? Alipotoa kauli ile, mimi nikajua kabisa alichokizungumza ni kitu thabiti na alikuwa anakijua. Lakini baada ya siku mbili, baada ya kufungiwa wanachama sijui, akaja na kauli akaomba msamaha. Umeelewa? Mara ya pili sasa hivi anakuja anatuambia kwamba Karia na genge lake ni watu wa hovyo, hawafai. Umeelewa? Huyu ni mtu mzima. Sisi mara ya kwanza tulikuwa tumemuelewa kwamba pengine labda ana hoja. Sasa haijapita na siku mbili anakuja tena anasema kwamba anaomba msamaha. Sasa mtu kama huyu ni sijui hata kwa nini mnampelekeaga tamaiki. Umeelewa? Kwa sababu kuna wakati hata nyinyi mtakuwa mko matatani. Mtu ambaye huwa anatoa kauli yake leo, kesho anaomba msamaha, maana ni mtu ambaye hayuko makini. Nashangaa sana kuona nyinyi wanahabari mnampelekea vipaza sauti, na kuna siku nyinyi mtakuwa matatani kwa sababu mnampelekea mtu maiki ambaye hawezi kusimama na maneno yake. Yaani kauli zake yenyewe, leo anazungumza hivi, kesho anazungumza hivi. Ni mtu ambaye hayuko makini.
Africans mpo kileleni kwa pointi 55, lakini Simba Sports Club Lunyas ana pointi 51. Mwenyewe anakuambia ni pointi moja Atakufikia pale pale alipokuwa.
Sisi hatuchezi kwa mtu kutufikia. Sisi malengo yetu ni kwa sababu tuna ubingwa tuliokuwa nao. Malengo ni kuchukua ubingwa tena, kwa sababu ndio kitu ambacho sisi tunachokihitaji. Umeelewa? Yaani wewe unapewa kile ambacho unachokihitaji. Wenzetu walikuwa wanahitaji kutengeneza timu na timu wanaitengeneza. Lakini sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa. Tutachukua kwa alama ngapi haijalishi, lakini mpaka sasa tunaongoza kwa pointi 4. Plani yetu ni kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa ambao tuliokuwa nao. Kwa sababu ukiangalia kikosi chetu namna kilivyo, unaona kabisa kwamba sisi lengo letu lilikuwa nini. Umeelewa? Kwa hiyo tukikosa ubingwa ndio itakuwa masikitiko makubwa, kwa sababu itakuwa sio malengo yetu. Malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa ambao tuko nao.
Unasema nyinyi mnakutana na timu dhaifu, kwa maana Young Africans anakutana na timu ambazo wenye udhamini wao kama GSM kushinda goli 6, kushinda goli 5. Ndio maana Young Africans anakuwa na favorite katika ushindi katika kazi mechi zake anazozicheza.
Tunakutana na timu dhaifu kwa maana gani? Maana hii ni ligi ambayo ina mzunguko. Umeelewa? Kwa hiyo hata hao wanaosema sisi tunakutana na timu dhaifu nao watakutana nazo. Halafu hata ikiwa hivyo, tuchukulie kauli yao hiyo hiyo ya kwenye kahawa. Nani anapenda vitu vigumu? Hata wewe ukiambiwa na cha pesa bana, wewe haufanyi kazi yoyote, kaa nyumbani tu, chukua milioni ule, utakataa. Kwa hiyo kama ni kitu rahisi kama hivyo, mimi binafsi na enjoy. Kwenye hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga, mtu yeyote anayeongoza, umeelewa? Akimwona mwenzake, yani yeye haongozi, mwenzake anaongoza, lazima aje na kauli hivi. Juzi nasikia nadhani uliona wazee wa Yanga baada ya yule refari kuleta miausho na Jemedari Saidi kuingia kwenye mitandao na kuzungumza mambo ambayo yalionekana kama anaikashifu Yanga. Uliona wazee wamekuja juu wakazungumza. Kipindi ambacho tumecheza na Simba tukawafunga goli moja lile, wakaja wakamlaumu Kayoko akasema si watamvisha sanda hivi. Yaani hizi klabu kwa maneno kama hayo ni kawaida, kwa sababu ni watani wa jadi. Uwezo ukajua sasa hivi mtu yuko serious au anatania, lakini yote kwa yote sisi ndio mabingwa na plani yetu ni kutetea kombe letu ambao tuko nalo, na ndio unachokiona hiki. Yaani hiki unachokiona tulitakiwa tustahili zaidi, lakini kwa sababu na ligi namna tulivyoianza, tulianza kwa mwenendo mdogo mdogo, magoli tulikuwa tunafunga, tukaambiwa Yanga inafunga idadi chache ya magoli. Tumekuja tunafunga magoli mengi, tunaambiwa tena GSM anadhamini. Sasa sisi tufanyeje? Unajua Yanga ni kama chumvi, unajua chumvi haina sifa kwenye mchuzi. Ikizidi shida, ikipungua tatizo. Kwa hiyo mimi kinachoenda sasa hivi nawaelewa kwa nini wanasema hivyo, kwa sababu ni timu ambayo ilitegemewa kushinda magoli mengi. Na ukiangalia kwa mfano kama hao wasemaji wengi sana, umeelewa, walikuwa wanazungumzia kwamba Yanga imeshuka viwango, imeshuka ubora wakati tunafunga goli moja moja. Sasa hizi tumefungulia booster tunashinda 5-5 6, watu wanakuja tena wanazungumza kuhusu GSM. Mti wenye matunda daima ndio unarushiwa mawe. Naam.
Kwa kauli ya Ahmed Ally akisema ligi ni ngumu lakini ubingwa nao ni mgumu.
Ni kweli ligi ni ngumu, na sasa kama anasema hivyo yeye, alafu wewe umetoa kauli unasema kwamba sisi tunakutana na timu rahisi, sasa kipi ni kipi? Umeelewa? Tunashindwa sasa tukae na kauli ipi? Ligi ni ngumu au Yanga tunakutana na timu nyepesi? Ligi kiukweli ni ngumu kwa sababu sasa hivi kila timu inajitosheleza, maana yake kila timu sasa hivi inajimudu kwenye masuala ya financial, umeelewa? Kwa hiyo tunakutana na vizingiti. Usione Yanga anashinda magoli matano manne ukafikiri ni kitu chepesi sana. Ni namna timu ilivyo. Yaani uchukue mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, halafu chukua na vilabu vingine, utaona hichi kinachoonekana. Kuna wakati unaweza kuona kama labda hizi timu tunazionea, hatuzionei. Ni kile ambacho sisi tumetengeneza ubora. Huu ubora haujaja tu kama ndoto. Yanga imeutengeneza. Yaani ukimwona Pacome Zouzoua, ukimwona Chama pale, ukimwona Aziz Ki, wale si wachezaji wa daraja dogo, ni wachezaji wakubwa kiasi kwamba hata ukiwatoa pale ukapeleka timu nyingine unaona ni wachezaji wa namna gani.
Kwani Simba Sports wachezaji daraja kubwa kina Charles Ahoua, kina Elie Mpanzu Kibisawala, ukizungumza Pimpin Musa Kamara.
Hao wachezaji uliowataja labda Kamala kwa sababu anapata nafasi kwenye national team, lakini ukimzungumzia Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye kwa kifupi, kwa labda nikueleze tu, ni mchezaji ambaye hata hakustahili kusajiliwa kwenye klabu ya Tanzania, kwa sababu sisi tuna utaratibu wetu. Mchezaji anatakiwa kwanza awe ameitwa kwenye timu ya taifa, la pili awe ana miezi 6 anacheza kwenye ligi. Sasa ukimwangalia Elie Mpanzu hivyo vigezo hajafikisha. Yaani ni mchezaji ambaye alikaa nje kwa muda mrefu kwenye vigezo vya ligi kuu tu, pamoja unamwona ana uwezo mkubwa uwanjani, lakini kwenye vigezo vya ligi kuu hatakiwi kucheza kwa sababu hajatimiza zile kanuni za mchezaji wa kigeni kucheza kwenye ligi yetu. Ukimchukua huyo mchezaji ambaye umemuita sijui nani mwingine? Awa ni mchezaji chipukizi ambaye ametoka kwenye ligi la Ivory Coast, amekuja hapa. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Simba unaona kabisa namna ambavyo kina wachezaji ambao wana viwango vya kawaida na wenyewe wanajua hilo. Na hata kocha wa Simba alivyohojiwa akasema kwamba bado apewe muda, anatengeneza kikosi Bado timu haijakaa vizuri.
Na anasafiri mpaka na timu mpaka mikoani anaenda Jonathan Ikangalombo, lakini Elie Mpanzu yeye anaanza na anashinda na anafunga.
Ndio narudi pale pale. Kama ungekuwa umenisikia vizuri na ukunielewa usingeuliza hilo swali. Pale Yanga kikosi kimeenea. Aliposajiliwa Ikangalombo amekuja kwa ajili ya awe extra, ni kama Chama. Chama alivyokuwa yuko Simba alikuwa anaanza regular, lakini amekuja hapa Yanga kwa sababu timu ambayo ina wachezaji wakali, wachezaji ambao wana uwezo, ndio unaona namna ambavyo yeye anaanzia nje. Yaani Chama ukimchukua vile vile alivyo, ukampeleka Simba, wanampa na ukapteni. Lakini pale Yanga anaingizwa dakika ya 80, 80, 85, hakuna mchezaji, hakuna shabiki yote anayelalamika. Umeona Ikangalombo amesajiliwa lakini hajacheza hata mechi moja. Lakini ushamuoji shabiki yote wa Yanga ukaona analalamika. Kwa sababu hata akifika pale kuna Max Nzengeli amtoe Pacome Zouzoua, aende kule kwa huyu Mzize. Hizo namba ambazo anapambana nazo. Huku nje bado kuna nani yule Mzambia. Umeelewa? Yule Mzambia ambaye anacheza striker, anacheza winga. Kennedy Musonda, umeelewa? Kwa hiyo aende akapambane. Ni mchezaji mzuri, lakini pale Yanga kuna wachezaji wazuri zaidi yake na ndio maana yeye hajapewa nafasi mpaka sasa. Inatakiwa mazoezini aonyeshe kwa kweli.
Moja ya wiki nyuma zilizopita, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka alifuta picha zake zote za utambulisho wa Young Africans kwa maana hana furaha kwa Young Africans. Amesajiliwa lakini mchezaji ambaye anaanzia benchi. Bwana harusi Stephane Aziz Ki ametoka kwenye ndoa, amekuja anaanza mchezo. Muda huo huo Chama yupo kwenye benchi. Watu wanakuwa wanashtuka kuhusiana na Chota Chama kufuta zile picha na kukaa benchi mpaka dakika hii.
Kufuta picha ni matakwa ya mtu kwa sababu haiko ni kitu mwenyewe ambacho anajua kwa nini amefuta picha, lakini haimaanishi kwamba kufuta picha ndio umefuta usajili. Labda ungekuja na kauli ukasema kwamba Clatous Chota Chama ameandika barua kwenye uongozi wa Yanga, hataki kucheza Yanga. Na hata kama wewe huwezi kuwa na furaha, ulikuwa unacheza timu ya Simba, unaanza, unategemewa, unakuja Yanga upate nafasi, furaha hiyo inatoka wapi? Labda kama sio mchezaji mpira. Mchezaji mpira wote, mimi mpira nimecheza. Unapokaa benchi huwezi kujisikia furaha. Sasa Chama atajisikiaje furaha? Hawezi kufurahia. Kwa hiyo yeye anachotakiwa ni kupambana, apambane, apambanie namba yake. Lakini kusema kwamba eti Chama hana furaha, ni kweli hana furaha. Ulikuwa Simba na mchezaji mkuu unaimbwa, watu mpaka wamekasirika, wengine wamenuna, wamefanyaje kwa sababu wewe kutoka Simba kwenda Yanga. Furaha hawezi kuwa nayo. Yaani huo ndio ukweli wenyewe, hawezi kuwa na furaha daima. Lakini yeye anachotakiwa ni kupambana, kupambania namba yake ili aweze kucheza, kwa sababu Yanga nimekwambia ina wachezaji bora sana kiasi kwamba anayekaa nje na anayekuwa ndani wote moto.
Ningetamani kuwa naye Clatous Chota Chama.
Of course ni mchezaji mzuri, lakini kwa wachezaji ambao wanacheza sasa hivi wanacheza katika kiwango ambacho pengine wakati mwingine unaweza ukawa ni mchezaji mzuri lakini haupati nafasi kwenye timu. Si kwamba unapokosa nafasi kwenye timu wewe ni mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri lakini kocha ndio anaona kwamba amtumie nani kwenye kipindi gani.
Yanga dhidi ya Pamba Jiji.
Yanga na Pamba Jiji bado ni mechi ngumu, lakini kwa sababu sisi tuna jambo letu, tunahitaji ubingwa na tutafanikiwa tu kuchukua ubingwa, lakini hakuna mechi nyepesi. Kama Ahmed Ally anakuambia kuna mechi nyepesi, mimi Meja ni nani niseme kwamba hakuna mechi nyepesi? Yeye katuthibitishia kwamba ligi hii ni ngumu, na mimi bado naendelea na kauli yake kwamba ligi hii ni ngumu, na kesho tukaangalie mchezo, lakini kwa sababu ya ukubwa wetu tutashinda inshallah.
Moja ya watu mashabiki wanaumia zaidi mkoa wa Mwanza. Mechi zote alikuwepo na timu, lakini mechi ya Yanga amejitoa pembeni. Na hamasa ya hela bado ipo pale pale.
Yani mkuu wa mkoa amejitoa kwa ajili ya kuwafurahisha nyinyi wanahabari na mashabiki kahawa. Umeelewa? Kwa sababu angeendelea kubaki pale manake nyinyi mngekuwa na maneno ya kuzungumza. Amejitoa, hawezi kujitoa jumla. Ni sawa sawa kama unapokuwa na mwanamke alafu ukamwacha alafu bado hujafuta namba yake ya simu, manake hapo hujamwacha. Siku yote tunaweza kumpigia. Yule hajajitoa kwa maana amejitoa kwenye timu. Amewaambia nyinyi wanahabari na mashabiki kahawa muelewe hivyo. Kwa Tanzania yetu sisi huwezi kukosa kuwa Yanga au kuwa Simba. Yaani wewe jifiche unapojificha popote. Hata wewe mwenyewe una timu yako, huyu mpiga picha naye ana timu yake. Kwa hiyo yeye kwa sababu mmemgundua, alionyesha mapenzi yake dhahiri shairi. Kwa hiyo anawazuga tu nyinyi kwamba amejiondoa, lakini hawezi kujiondoa kwa sababu ile Pamba yeye ndio kiongozi wa mkuu. Anajiondoaje? Yeye amejiondoa kwenu nyinyi, kwenye macho yenu wanahabari, ili mpunguze punguze maneno maneno. Hata kama angekuwepo bado Yanga, hivi Yanga ikiwa inaweza kuifunga Simba mara 4 mfululizo, huyu Pamba anaweza kuizuia Yanga? Mbona vichekesho hivyo? Yaani Pamba akaizuia Yanga wakati huyo Simba wenyewe ambaye sasa hivi yuko robo finali ya shirikisho hawezi kumzuia Yanga. Pamba anaweza kumzuia Yanga. Ikitokea imetokea, kwa sababu football ina matokeo ya kikatili, lakini ubora wa Yanga hauwezi kuzuiliwa na Pamba FC.